Simba yule wa zamani au Simba ananipa kidogo niekaeka na mimi nakusajili, sio Simba huyu. Simba huyu mimi najipigia tu. Full time 7-2.
Hizo saba mbili zinawakondesha sana Simba eh?
Walikuwa wanasema kwamba oh, sisi tunadhamini, sijui tajiri yetu anadhamini timu zingine, sijui timu karibia 7 sijui 8. Sawa. Yeye hatumdhamini. Huyo tusiyemdhamini tumempiga 7. KMC hatumdhamini tumempiga 8. Niliposema kwamba hii timu labda apewe Kigwangalla, huku tena nikiwa na lingalinga na mapozi mengi. Hii timu kwamba apewe Kigwangalla. Unajua Hamisi Kigwangalla kwanza ni kiongozi. Yaani ni kiongozi ambaye wa nchi, ameshaongoza nchi yetu vizuri tu. Ni mbunge hadi waziri, yaani ni mtu ambaye ana elimu kubwa. Ukiacha hilo, ni mtu ambaye ana watu wengi sana wanamfahamu katika karia yake ya uongozi ndani na nje ya Tanzania. Ana makampuni yanayomjua wengi, ana watu wa nje wawekezaji wengi anawafahamu. Kwa hiyo ana Wachina, Waarabu, Wahindi, yani wazungu wote wanamfahamu. Kwa hiyo Kigwangalla na anaitaka Simba na ni mshabiki wa Simba na ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo anatoka hapa anaenda mbele. Kwa hiyo Kigwangalla ndo mtu ambaye anaweza kutoka hapa walipoishia Mo, yeye akaenda mbele. Unajua Mo ni tajiri kuliko Kigwangalla, lakini Kigwangalla ana watu. Baleke anatufaa vizuri tu.
Yaani wale ambao wameachwa na Simba, Yanga ataenda kufaa.
Wanafaa Phiri na Baleke na wachezaji ambao wanaweza kucheza Yanga kikosi cha kwanza.
Bwana, hii ni Value of Sports. Kama ambavyo unafahamu maisha huwa yanaendelea tena sana kabisa. Kuna msemo mmoja hivi ambao nataka niwakopeshe wahenga. Wahenga natakiwa wakopeshwe msemo nasema awala hali tembele. Huo ni msemo wahenga muuchukue, na ikiwezekana uingie kabisa kwenye misemo yote. Nasema awala ali tembele. Yani mwanaume ukiamua kuwa na awala, yani fahamu kabisa kwamba awala hali tembele. Kule anatakiwa kuliwe vitu vizuri vizuri, vitu vizito kabisa. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana ndani ya Value of Sports ambapo utaenda kupiga story nyingi sana. Bwana, niko na jamaa hapa. Mtakuwa mnamfahamu, ana umaarufu fulani hivi kwa sababu ya kuipenda Yanga. Lakini umaarufu huu unatokana na kwamba ana mke ambaye anaipenda Simba. Nyuma ya jezi zao zimeandikwa mke na mume. Bwana, kama umeandika jezi huko nyuma, geuka watu waone.
Hii sikuwa
Hii haijaandika eh? Hii imefutika, lakini kuna chata.
maandishi yamefutika kidogo.
Hebu uonyeshe tu, naona kuna chata kidogo.
Maandishi yamefutika.
Hii mume. Bwana, huyu ndo mume. Kuna mtu anaitwa mke. Mke ni shabiki wa Simba, mume ni shabiki wa Yanga. Patamu hapo. Sijui kama migogoro inatatulika pale ambapo mketa utani wa jadi au ndo migogoro inakuwa inazalishwa. Tutakuja kupiga nao story siku nyingine tufahamu mengi kuhusiana na pale napokutana na mwanamke, yeye ni Simba, huu ni Yanga. Yanga kafungwa inakuwaje? Simba ikifungwa inakuwaje? Lakini wacha tupige kwanza story naye kwanza. Mwamba mwenyewe ataitambulisha jina lake na mwisho siku tutakuja kujua mengi sana ndani ya Yanga kama shabiki na vitu vingine kama hivyo. Karibu sana tuweze kupiga naye story. Mambo vipi mzee?
Safi, vipi hali?
Bwana shwari.
Tunashukuru Mungu, mvua kama unavyoiona hivi.
Bwana, umaarufu ambao umeupata, watu wengi anapata shida sana kulifahamu jina lako. Zaidi anamuita yule mume.
Mimi bwana naitwa Hamis Silva Makuka.
Hamis Silva Makuka.
Maarufu watu wanapenda kuniita ubini wangu Silva kwa sababu Silva ni jina la kipekee katika majina 10 unaweza kwa peke yako. Ndio maana wengi wanapenda kuniita Silva.
Kwa nini sio Makuka?
Na kuna watu wa kazini wananiita Makuka, watu wa mtaani wananiita Silva,
Na watu wa soka wanakuita mume.
na watu niliosoma nao shule ya msingi wananiita Hamisi.
Ila kwa wale ambao wanakuita mume sasa ndo shida.
Na watu watu wapenda mpira wananiita mume. Sana sana wanawake ndio wanapenda kuniita mume. Na
Shemeji anakuwa hana wivu sasa baada ya kuitwa mume.
wanaume wananitaga Silva, washikaji wenzangu wananitaga Silva au mume na mke. Na wengine wananiita pia mume. Mume vipi, fresh fresh. Yaani kwamba wanajua kabisa kwamba kuna mke, huyu ni mume. Yaani haina matatizo.
Jina lako lina utata bwana. Wewe ni mtoto wa kiume utakuitaje mume? Mume na mke labda hiyo. Wanaojazia hao wanaelewa kwa nini wanajazia maneno yote mawili.
Kuna ubaya gani Lugano ukiniita mume tu afu
Haiwezekani. Kwa nini kuite mume?
mke wangu ukimwona huwezi unamuita mke.
Mume na mke hivyo hivyo.
Basi kila mtu anapenda anavyoniita. Sawa, na mimi nafurahi majina yote. Unaweza ukaniita Hamis, unaweza ukaniita Silva, unaweza ukaniita Makuka, unaweza ukaniita Mume. Majina yote ukiniita mimi naitika.
Sawa. Bwana, mashabiki wa Yanga kila nayemuona kanenepa katoka shavu. Kwa sababu nilikuwa sikujui kipindi hicho Yanga ina shida sana, nilikuwa sijawahi kukuona. Ni kwamba umenenepa au katika hali gani?
Nimenenepa.
Toka shavu.
Yeah, kwa sababu hii miaka miwili mfululizo, hii mwaka wa tatu mfululizo kilo zimeongezeka. Mwanzo nilikuwa na kilo 60, lakini sasa hivi na kilo 90.
Sababu
Ila yani kwamba kuna muda mwingine, yani vitu vinavyokupa matatizo ni vitu viwili tu ambavyo vinaweza vikakukondesha. Mke anakukondesha ama timu yako inakukondesha. Sasa mimi nimepata bahati, mke ananinenepesha na timu yangu inaninenepesha.
sasa mke ndo akapata hasara. Wewe unamnenepesha afu timu yake inamkondesha.
Nimemjenga kisaikolojia kwamba ile timu ya Simba inaweza ikawa mbovu ndani ya miaka 10 mfululizo, na wewe utakonda miaka 10 mfululizo. Kwa hiyo nishamjenga kisaikolojia kwamba sasa hivi tukifungwa anasema nilijua tu kama tutafungwa.
Kwa hiyo manake wewe umekaa naye ukamwambia bwana Simba ni mbovu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, au Simba bwana ni nzuri hivi na hivi na hivi. Yaani umemjenga kwamba ajue nini kinatokea.
Nimemjenga kwamba timu yako iko hivi, iko hivi. Kuna siku unaweza ukaamka ukapigwa bao 3 na KMC usishangae, ndio ilivyo timu yako. Kwa hiyo mwenyewe kashajua kabisa kwamba mimi timu yangu ipo vipi. Sio Simba yako ile ya zamani, sio ile. Kwa hiyo mwenyewe anajua kabisa kwamba kumbe timu yangu mimi ipo hivi. Kwa hiyo ukimjenga vile inakupa unapata urahisi hata wewe jinsi ya kuishi naye. Kwa hiyo hata jezi anafua jezi zangu, yani kwamba za mume.
Mke wa shabiki wa Simba afua jezi za Yanga.
Shabiki wa Simba anafua jezi za Yanga. Alafu mimi ndio mnunuzi wa jezi za Simba. Kwa hiyo ndio maana mpira sio adui. Kwamba mpira sio adui ndio maana yake hii kwamba tunalala kitanda kimoja, mwingine anafua nguo za mwanamke wa Simba. Hata mimi sometimes nafua jezi za Simba, naanika pale, namwanikia pale, naenda kumchapishia jina mke, mimi.
Unamwanikia.
Kwa hiyo kwamba mpira sio adui, mpira ni furaha.
Vipi bwana kuhusiana na ubingwa sasa, manake tunaona mmeshaanza kuandaa tayari sherehe za ubingwa, michoro nadhani kule Jangwani, wapi kule makao makuu ya Jangwani pale, pengine kuna michoro inaendelea. Wakati Yanga inasherehekea kuwa na kuelekea kuchukua ubingwa zikiwa zimebakia mechi chache sana, wewe unafurahishwa na hii hali ya Yanga mara tatu mtawalia na kuwa bingwa, au ushindani huu unaupokeaje wewe? Yanga anaenda tu mpaka miaka labda 5 na kuwa bingwa tu miaka 10.
Na sio bingwa hivi hivi, bingwa NBC mara tatu mfululizo inakuja. Hili ni kombe jipya ujue. Mshindi na nini na nini, zawadi zote milioni 600. Kwa hiyo sisi ukijumlisha miaka mitatu na maana tuna bilioni 1 na milioni mia ngapi hapo? Bilioni 1 na milioni 800. Kwa hiyo ndio maana tunapokuja kwamba tunapotoa hata kwamba sisi ni matajiri watatu labda Afrika, mtu asiwezi kukataa kwa sababu kwamba tuna vitu vingi sana, tuna thamani nyingi sana, tuna makampuni kibao. Umeona? Alafu NBC tunabeba hat-trick. Hat-trick, kombe jipya unalibeba unaweka pale, unawapa tabu wale watengeneze lingine jipya. Huoni kwamba unasumbua vichwa vya watu? Kwa hiyo hii ni kitu ambacho special unakikuta Yanga tu peke yake.
Hivi sawa. Hivi ulitumia nguvu gani ya kufikiri mpaka siku we shabiki wa Yanga unaanza kusema masuala ya timu nyingine, Simba? Bwana Simba mpeni mtu fulani timu. Mo umemwona kabisa hawezi kuiongoza Simba mpaka apewe timu Kigwangalla.
Pale niliposema kwamba hii timu labda apewe Kigwangalla, huku tena nilikuwa na lingalinga na mapozi mengi. Hii timu kwamba apewe Kigwangalla. Unajua Hamisi Kigwangalla kwanza ni kiongozi. Yaani ni kiongozi ambaye wa nchi, ameshaongoza nchi yetu vizuri tu, ni mbunge hadi waziri, yaani ni mtu ambaye ana elimu kubwa. Ukiacha hilo, ni mtu ambaye ana watu wengi sana wanamfahamu katika karia yake ya uongozi ndani na nje ya Tanzania. Ana makampuni yanayomjua wengi.
Ana watu wa nje wawekezaji wengi anawafahamu. Kwa hiyo ana Wachina, Waarabu, Wahindi, yani wazungu wote wanamfahamu. Kwa hiyo Kigwangalla na anaitaka Simba na ni mshabiki wa Simba na ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo yule ni mtu ambaye anaweza kuitoa Simba katika sehemu. Unajua kuna kitu kimoja. Yaani kuna kitu unaenda hadi unafika hapa mwisho. Yaani akili yako ndio imefika hapa. Sasa kama akili yako imefika hapa, anachukua kijiti mtu mwingine anatoka hapa anaenda mbele. Kwa hiyo Kigwangalla ndio mtu ambaye anaweza kutoka hapa ulipoishia Mo, yeye akaenda mbele.
Hamisi Kigwangalla huyu huyu.
Huyu huyu Kigwangalla anaweza akaishi pale alipoishia Mo, yeye anaenda mbele. Unajua Mo ni tajiri kuliko Kigwangalla, lakini Kigwangalla ana watu. Alafu Mo hawezi kutoa ule ubilioni wake tu kwamba eti bilioni yeye ndio akatoa ile hela yake atakayeweka Simba. Mo ni ile Simba anaifanya ni kama vile ni moja ya kampuni yake. Kwa hiyo anaweza anatoa kwa sababu yule kasomea uchumi, kwa hiyo anatoa hela huku, yani zile hela za Simba ndizo hela zile zile zinazofanya usajili zile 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 nini, lakini kwamba hawezi kugusa ubilioni wake atakaja kuipa Simba, kwa sababu ile Simba angekupa na uwezo wa kufanya hivyo basi angeanzisha Mo Sports.
Na Kigwangalla atakuwa anatoa wapi hela?
Kigwangalla na watu ambaye anaweza akamchukua mtu huyu kwenye kampuni akatuletea Wachina hapa wakaiendesha timu. Sasa kwa mfano Mo alisema ataingiza bilioni 20 Simba. Mpaka sasa hivi hajaingiza. Sasa kwa mfano Kigwangalla amechukua ile timu amempa Mchina. Mchina akasema mimi naika bilioni 60 au bilioni 100. Ina maana yule Mchina hawezi kudanganya. Mpaka ile bilioni 100 watu waione kwenye account ndio yeye anaweza akapewa madaraka mengine, akachukua hisa na nini na nini.
Yaani umefikiria Simba mpaka ikaenda ikaongozwa na Wachina.
Nimefikiria hivyo kwa sababu mimi mtu wa Yanga, mimi napenda ushindani. Nikipata ushindani ndio timu yangu inakuwa bora zaidi. Sasa hivi mimi Simba sio mshindani wangu.
Kwa hiyo unaweza ukasema hakuna Yanga bora.
Bila Simba kuwa bora.
Yaani hakuna Yanga bora Simba ikiwa mbovu.
Nikwambia hivi, Simba ikiwa bora mimi ndo nazidi kuwa bora. Kwa sababu nitaonesha upinzani. Au Azam akiwa bora na mimi nitaonesha upinzani. Lakini kwamba Azam sio bora, Simba sio bora, mimi bora peke yangu. Nitapoenda kushindana kule nita drop sana kwa sababu nimecheza na vibonde. Simba yule wa zamani au Simba ananipa kidogo niekaeka na mimi ya kusajili, sio Simba huyu. Simba huyu mimi najipigia tu. Full time 7-2.
Hizo sababu mbili zinawakondesha sana Simba eh?
Walikuwa wanasema kwamba oh, sisi tunadhamini, sijui tajiri yetu anadhamini timu zingine, sijui timu karibia 7 sijui 8. Sawa. Yeye hatumdhamini. Huyo tusiyemdhamini tumempiga 7. KMC hatumdhamini tumempiga 8. JKT hatumdhamini tumempiga 5. Si Prison hatumdhamini tumempiga hizo. Sasa unakuta zile timu ambazo sisi hatuzidhamini, mbona tumezipiga vishindo kabisa 8, 7 na yeye mwenyewe. Kwa hiyo sasa hivi mimi naweza kusema Simba labda waseme na wao kwamba sisi ni tawi lao, tawi letu lile.
Na Simba tawi lenu.
Kwa sababu mbona tunawapiga 7. Na hapo kocha ndo kamwambia Pacome usicheze. Na kocha hapo ndo kasema kwamba mimi nilitaka hii mechi nifanye kuwa dabi. Nimemwambia Pacome asicheze ili dabi iwe na heshima, tusiwafunge magoli mengi tutaharibu maana ya dabi.
Kwa kuna goli zingine zilikuwa zimebakia nje za Pacome.
Pacome pale angetia hata 2. Unajua kwa sababu gani nakwambia hivyo? Hii Yanga sasa hivi kama unaiona wewe Yanga, Simba huyu sasa hivi kikombe ana mpaka tunaenda kumchukua katika muungano sisi Yanga Afrika. Kwa sababu itakiwa toke mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Wa Yanga na Azam ndo tuko katika engo ya juu, lakini sisi tumejitoa ili mradi Simba aende.
Ilikuwa Simba na Yanga.
Sisi tumejitoa sasa.
Sasa Simba, nafasi ya Simba ilikuwa lazima aende kwa sababu ilikuwa nafasi ya pili. Azam ndo kaenda nafasi ya Yanga baada ya Yanga kujitoa. Unataka kukosea heshima Simba?
Wewe ulitaka tukampige kule sita zingine?
Kwa nini imeandikwa kwamba lazima umpige Simba?
Ndio mambo yale yale kwamba tulisema kwamba tutavunja dabi, itakuwa sio dabi. Sasa nikwambie kule sikaenda Azam na Simba. Basi so mambo sio mengi. Jumamosi kesho anapasuka.
Simba anapasuka.
Anapasuka kwa sababu hana timu. Onana anataka kupiga penati, kocha anasema wewe usipige penati, wewe. Yani ni Uswahili, ni Uswahili, ni Uswahili.
Uswahili sasa kwa Mwarabu, unajua kocha yule ni Mwarabu. Sasa Uswahili unauzungumzia Uswahili gani?
Yani Mwarabu ndo Mswahili sasa. Yani uliza katika historia ya watu, Mwarabu ndo Mswahili. Yani sisi tunaiga, Mwarabu ndo Mswahili.
Kocha alikuwa anajua Onana sio mpigaji mzuri wa penalty na ile ni mechi inahitaji matokeo.
Kuna vitu viwili. Yani kwamba kapteni, kocha anampanga kapteni anakuwa Bwana Lugano, msaidizi anakuwa Silva, Namba 3 anakuwa mtu fulani. Yaani hilo linapangwa. Kwa hiyo Lugano ukitoka labda umepangwa kwenye mechi umetoka naingia mimi unanipa kitambaa changu, si ndio? Na penati hivyo hivyo. Bwana penati atapiga Lugano, penati atapiga Chingu, penati atapiga huyu. Sasa wewe kama wewe Chingu ni sehemu yako ya kupiga penati, alafu wewe mtu anakuambia acha penati, kwa sababu kocha mzuri inabidi apange hayo mambo ya penati kabla watu wajaingia ground. Wakishaingia ground ina maana mnajuana kwamba penati anakwenda kupiga mtu fulani.
Penati Simba anapiga Saido, Ntibazonkiza kuwepo.
Mnajuana, Saido hakuwepo. Kama hayupo Saido ndo yale yale mambo nilokuambia ni kama ni kapteni.
Chama kuwepo.
Chama kuwepo. Chama sikaumia, kajivunja.
Alikuwa ametoka.
Wana msemo wao kwamba mtu akiumia kajivunja. Chama alijivunja mechi, alitoka. Kwa hiyo unajua anapiga namba 8, namba 3, nani, namba 4. Kwa hiyo hata hivyo, hata akipiga yule pale, ili ni mechi kama friend mechi ambayo anajitafuta baadaye aje kuwa mfungaji mzuri.
Wewe umeshindwa kufunga kwenye open game afu ukapuka penalty bwana.
Penati nayo inakurudisha mchezoni pia penati. Saido alikuwa anagombania na Mayele magoli, ana magoli kibao ya penati. Sasa penati nayo inaweza kukurudisha katika mchezo. Kwa hiyo Onana asipopiga pale penati unategemea atakuja kupiga mechi ipi kubwa? Kwa hiyo Onana hafai kupiga penati.
Sawa, ni maamuzi.
Hivyo unavyomuona Mwenda wewe ni mkubwa kuliko Onana katika mpira.
Ubora, kila mmoja na kwa ubora katika nafasi yake.
Hivyo
Unakumbuka Fiston Mayele alikuwa hawezi kupiga penalty.
Fiston si anakataa mwenyewe kupiga penati.
Hawezi.
Na ndio akipiga anakosa na anakataa kupiga penati. Wanapiga kina Juma Shabani.
Ndivyo ambavyo unaweza hata mimi mwenyewe penalty.
Onana anataka kupiga. Hivyo penati gani Onana amekosa? Sijui, labda amekosa inawezekana moja, mimi sina kumbukumbu moja au mbili, lakini ndio mchezaji ambaye anajitafuta katika ile sehemu lazima apige penati. Onana kawafungia hapa na Wydad. Wamefurahi Simba. Sasa kupiga penati ile si fair play tu, angekosa si basi kuna matatizo gani? Au ndio kocha anataka CV bana?
Au ulitaka apige Onana afu akose mwanze kusema oh Simba wabovu.
Nikwambie kitu. Mimi nakwambia ukweli. Ile timu ile ikishika mgunda ile inakuwa timu kubwa sana.
Kwa Simba mnataka iongozwe na Mgunda.
Simba wenyewe mimi nawashauri tu. Simba ile timu akichukua mgunda, Simba inatoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Hivi kocha wa Simba unamchukuliaje? Kocha Benchika ni kocha wa aina gani?
Kama Mourinho. Kama Mourinho anataka wachezaji wakubwa wenye CV kubwa. Ukimletea watoto wadogo ama ukimletea wachezaji ambao wanatakiwa wafundishwe, yeye hawezi. Anataka mtu alishakamilika. Sasa huyo sio kocha wa sasa hivi Simba kwa faa. Inabidi Simba wavumilie matokeo ambayo yanayokuja ili wapate timu nzuri. Lakini wakitaka kwamba kushindana na Yanga pale itakuwa ni hatari sana.
Kwa wachezaji hao ambao wapo au walete wachezaji wapya?
Yeah. Wachezaji wazuri wa viwango sio wamewafukuza. Hivyo unasemaje kama labda Phiri angekopo Yanga pale sasa hivi? Hivyo unaonaje Baleke angekopo Yanga pale sasa hivi? Hawa wamewafukuza tu.
Kwa hiyo Baleke, mnahitaji Baleke arudi Tanzania aende Yanga, si ndio? Aje kwenu.
Baleke mimi nampokea vizuri tu kwa sababu kwanza ni kijana mdogo ambaye umri wake sio mzee. Anaweza akacheza Yanga vizuri tu. Hata Phiri anaweza akacheza Yanga vizuri tu. Phiri ameondoka na goli 10, Baleke ameondoka na goli 8.
Kwa unataka yaani kupeleka taarifa hii kwa engineer kwa bwana tunamhitaji Baleke.
Baleke anatufaa vizuri tu.
Moses Phiri.
Anatufaa vizuri tu.
Yaani wale ambao wameachwa na Simba, si Yanga ataenda kufaa.
Wanafaa Phiri na Baleke na wachezaji ambao wanaweza kucheza Yanga kikosi cha kwanza. Hao wachezaji nilokutajia wanaweza kucheza Yanga kikosi cha kwanza.
Kwa hiyo sasa Simba nao wajitwalie wachezaji ambao wako Yanga. Manake kuna taarifa ya dogo pale Nickson Kibabage. Inawezekana katua Msimbazi. Wewe kama shabiki wa Yanga vipi?
Sisi Yanga tunapenda mchezaji mzuri na tuna muendo na ana furaha. Ujue kwa mfano, nakuja kwenye swali lako. Avic Town ni kambi bora kuliko kambi zozote Afrika Mashariki na Kati. Avic Town pale. Hakuna mchezaji sasa hivi yoyote asiyependa kuichezea Yanga. Yoyote. Sisi Simba walimchukua Gadiel Michael wakamweka benchi pale, alicheza Shabalala mpaka Gadiel Michael kaondoka, yuko South Africa sasa hivi. Sasa Kibabage hawezi kwenda kujipotezea yani furaha ile ya Yanga kwenda pale Simba akaenda kuchukua huzuni kila siku, ambaye yule ni mtoto mdogo ambaye anahitaji makombe. Kaja Yanga tu sasa hivi kashapata kavaa medali.
Hadi kavaa medali za shirikisho. Sasa kavaa medali kubwa, tukavaa medali hadi za makombe haya ya NBC. Kenda Simba sasa hivi anashuka kiwango.
Kwa hiyo unafikiri njia aliyopita Gadiel Michael na Kibabage atapita huko huko?
Simba wana mtindo huo kuwaweka benchi kuwapanga watu wao. Simba inapangika namba 1, namba 2, namba 3 hivyo hivyo. Sasa Kibabage mtu ambaye anataka mafanikio hawezi kwenda kukaa pale benchi. Mtu ukimweka benchi pale anasema unaniloga. Aliweka benchi Kapombe pale na Israel Mwenda akasema Israel Mwenda ananiloga. Mtu anaongea katika media kwamba unaniloga. Sasa Kibabage akienda pale anasema kabisa napigwa misumari.
Anapigwa misumari.
Sasa Kibabage akienda pale sikia mtoto wa watu unataka miguu ashindwe kucheza mpira ni mpira ufe.
Hebu tuambie sasa. Wewe kama shabiki wa Yanga kuna namna ambavyo ungetaka kuishauri Simba. Kuna kitu umekizungumza hapo kwamba unatamani kuona ushindani ndani ya Simba ili kuifanya Yanga iwe bora na ndio kipimo cha ligi ya Tanzania. Hebu ungewashauri nini Simba kifanyike sasa hivi warudi kwenye mfumo wao?
Cha kwanza wafanye mabadiliko kama walivyofanya Yanga Africa, wafanye mabadiliko, wachague rais wa ukweli, sio wachague rais tu wa heshima. Unampa rais wa heshima vipi? Rais hana hata kula moja, unampa rais wa heshima. Kwanza wapige kula, wamchague, wafanye mabadiliko, hii ikae hivyo kama sisi tulivyofanya hivyo, na hiyo ndio sheria inavyotakiwa. Lakini baada ya hapo hakuna kitachofanyika. Hata
Umemung'unya maneno sana. Hebu weka sawa, afanye hivyo hivyo nini? Yaani wafanyeje? Kama nyie mlivyotengeneza katiba ambayo rais wa Yanga ndo mwenyekiti wa bodi au vipi yani?
wa Yanga engineer,
Hebu weke wazi.
si mfumo wa mabadiliko kama vile mfano walivyofanya Yanga, tukapiga kula kumchagua engineer, tukamchagua Rafati, tukachagua wengine na wengine. Yani mtu anachaguliwa kutokana na zile kula zinazopigwa na mabadiliko kama inavyotakiwa. Sio kama hivyo waseme kama mwenyekiti wa bodi sio Tayageni, sio Mangungu awe mwenyekiti, yule mwenyekiti ana kauli sio nini, hiyo itakiwi. Sisi hapa sasa hivi kikitokea kitu engineer akisema kila mtu anafanya. Yaani mmoja tu mwenye kauli kubwa kila mtu anafanya.
Kwa hiyo Simba akisema Mangungu hawafanyi.
Hawafanyi, wanamdharau sana Mangungu.
Unasemaje?
Wanamdharau sana Mangungu.
Simba wanamdharau Mangungu.
Wanamdharau sana Mangungu ule Makonde, wanamdharau sana.
Umejuaje kama wanamdharau?
Wanamdharau kitu anachosema wamsikilizi. Alafu
Sasa Simba inaongozwaje kama msikilizi? Inaongozwaje?
kwa mfano juzi nakupa sasa labda zao. Kocha alisema kwamba hii tangu nifundishe timu zote lakini sijai kufundisha timu kama hii haifundishiki Simba. Kesho yake Try Again akasema kocha mwenye professional hawezi kuongea vile kauli zile za kijingajinga. Kwanza hapo kuna msuguano. Try Again. Mwenyekiti wa bodi si Try Again. Mangungu si
Hiyo kauli uitamani azungumze Mangungu? Au Try Again ilikuwa na nafasi ya kuzungumza?
kwanza yule kwanza angesema no comment hata kama anahojiwa, angeficha zile hasira zake. Wote wana makosa, kocha ana makosa, hata bosi pia ana makosa. Kwa hiyo yule kocha yule mimi nadhani hata miezi miwili afikishi.
Kocha wa Simba,
Afikishi.
kocha Benchika,
Kuanzia sasa hivi ninavyokuambia miezi miwili afikishi.
ulichokiona kwamba afikishe ni nini?
Kwanza kashakuwa jeuri kwa wachezaji. Yeye na wachezaji sasa hivi wanagombana kwamba wachezaji hawafundishiki, wanaweka wanadharauliwa wachezaji na yeye mwenyewe wachezaji watamdharau vile vile. Kwa hiyo hapo kuna kauli ambazo zinapishana, viongozi nao wanapishana, hawaelewani. Kwa hiyo kuanzia Simba viongozi wanapishana hadi makocha nao wanapishana na wachezaji wanapishana. Kwa hiyo ile timu kuwa nafasi ya tatu sasa hivi Mungu ndo anajua. Ikifika nafasi ya tatu Mungu ndo anajua Simba. Alafu baadaye
Kwamba unafikiri inaweza kashuka zaidi ya nafasi ya tatu
KMC yupo anakuja moto. Anaweza kashuka nafasi zaidi ya tatu.
Simba?
Ukifanya masiala unashuka. Coast anakuja, KMC anakuja. Mechi unapoteza.
Haya, kwa kumalizia, ushauri unawaambia nini? Ushauri ulionyoka kabisa Simba, kwa sababu ni watani wako wa jadi, utamani kuona Simba wanayumba, manake hata Yanga yenyewe itakuwa imeshayumba
Cha kwanza wafanye mabadiliko. Mabadiliko ya ukweli ya katiba.
ya katiba.
Hicho chingine vitu vingine hivyo mimi kuwashauri wale ndakuwa kama nawauzia silaha.
Kwani kuna ubaya?
Siwezi kuwauzia
Si ndio ushindani?
Watafuta kiongozi wa ukweli wa soka kama vile engineer. Engineer kwanza Amepiga soka, analijua soka. Cha kwanza, cha pili, injinia sasa hivi ameacha vitu vyote anafanya soka.
Anazunguka na timu.
Anazunguka, ndio.